Yake mpole, mnyenyekevu, mchapakazi hodari. Aha. Mwana mama shupavu, mwenye upendo, Samia Komando.
Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kujumuika nasi leo katika shughuli ya upandaji miti wilaya hapa wilaya ya Chunya. Uzinduzi wa upandaji miti hufanyika kila mwaka kwa mikoa yote ya nchi yetu, ambapo mkoa husika hufanya shughuli hii kutegemea hali ya mvua za masika.
Hapa tunapanda miti mingapi?
Kwa wilaya ya Chunya, mwezi Januari na Februari ni kipindi mwafaka ambapo maeneo yote ya wilaya huwa yanapata mvua ya kutosha, hivyo huwa tunapanda miti kwa kipindi hicho.
Ndio atasema huyo. Tunachanga muda mrefu kwenye shule. Sisi tulipata zile hela za upandaji miti milioni 111 ambayo tumekuja ile ya mkaa kutoka kule kwenye mfuko wa Wizara ya Maliasili na
Jukumu hili la kupanda miti linafanyika likiwa na utekelezaji wa wakala uliotolewa na Ofisi ya Rais Tawala za MISEMI. Katika kuenea kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, mkazo umewekwa katika uhifadhi wa vyanzo vya maji, kuimarisha hifadhi za mazingira.
ila za Dr. Tuva. Kwa tuwashukuru pia.
Hivyo kwa kila wilaya inapanda miche 1,500,000 ambayo kwa halmashauri ya wilaya ya Chunya jumla ya miche 2,797,000 ilipandwa kwa msimu uliopita mwaka 2021/2022 ikiwa ni sawa na asilimia 186.
Sababu walikuwa hawajawahi kuombaga kujipa yote. Sasa tulikuwa tunaombaga tangia mwanzo. Watu wale walikuja huko.
Lakini kwa ukizingatia miti iliyopona kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na ukame, asilimia 60 ya miti ilipona ambayo ilileta miche 1,678,000.
Kutoka hapa tunaenda kwenye chakula tunapata chakula
Hii ni kutokana na mvua kuisha mapema na kupokea mvua kiasi kidogo, lakini pia kutokana na uharibifu wa mazingira unaoendelea, mifugo inayozurura pamoja na uhamiaji holela.
mpaka kuna gari
Katika kutekeleza kampeni hii ya msimu wa mwaka 2022/2023 ndani ya wilaya, wiki hii yote ya kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 1 Februari, wilaya imekuwa ikiendelea na zoezi la upandaji miti katika maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na viongozi, halmashauri, kata pamoja na wananchi na shule za msingi na sekondari wamehamasishwa kupanda miti,
Huu mfuko unaitwaje? Ni mfuko.
na zoezi hili ni endelevu kwa kipindi chote cha mvua za masika. Katika msimu huu wa 22/23 halmashauri imepanda kuotesha miche 152,400 katika maeneo ya shule za msingi pamoja na sekondari, vyanzo vya maji, magereza na maeneo mengine ya taasisi pamoja na maeneo ya wananchi mbalimbali.
Ndio Tanzania Afforestation Fund.
Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na wadau wengine katika uhifadhi wa mazingira ikiwemo makampuni ya tumbaku ambao kwa msimu huu wameweza kuotesha miche 4,687,000 na kupanda miche 2,200,600.
Kwa kila watu yaani kama mnafanya biashara ya mkaa, zile hela ambazo mnafanya TFS yani tayari kwa mfano sasa ni wao kuchambua mfuko wako. Kwa hiyo vitu vinavyokusanywa wanafanya ile hesabu.
Kwenye wilaya yetu kutoka ni kilomita 1 kutoka hapa tulipo, upande wa kushoto kwangu kumechimbwa visima virefu. Kuna utafiti ambao unaendelea, lakini tayari imeshabainika kuna maji ya kutosha. Wamechimba visima 9, lakini visima vitatu vimebainika kuwa na maji mengi ya kutosha. Kwa hiyo bado wanaendelea na taratibu zingine za usanifu, lakini kitendo cha kupanda miti maeneo haya tunatekeleza maagizo ya kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu chanzo cha maji kiko kilomita 1 kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo tutaendelea kupanda miti maeneo haya kwa ajili ya kutunza chanzo hicho.
Leo tunazindua upandaji wa miti katika wilaya hii ya Chunya. Cha kwanza kabisa ni wapongeze wilaya ya Chunya. Mwaka jana mwaka 2021/22 mmepanda zaidi ya miti milioni 2,700,000. Hii ni kazi kubwa sana, hongereni sana. Lakini mwaka 2022 na 23 mpaka 23 dhamira ni kupanda miti zaidi ya milioni 4, na mpaka leo hii tunapozungumza mmeshapanda miti milioni 2,200,000. Hongereni sana. Lakini hiyo inaunganisha na ile ambayo imepandwa kutokana na tumbaku na hii ya kawaida ambayo inatokana na taasisi mbalimbali TFS pamoja na halmashauri. Maana yake ni kwamba kwa dhamira hiyo hiyo ambayo tunaendelea kuifanya, maana yake tunakwenda sambamba na ile panda mti kata mti, na tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunapanda miti kwenye maeneo yetu yote yale ya vyanzo vya maji, lakini pia kwenye maeneo ambayo ya maofisi zetu. Na leo hii hapa tumeshuhudia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ndugu yetu Tamimu Kambona ametuleta hapa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mmetuleta kwenye ofisi hii ya mkurugenzi ambayo tunapanda leo miti.
Lakini imani yangu kwamba hata kule ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema kwamba utafiti wa wataalamu wa maji wamefanya kwa ajili ya kuchimba visima vikubwa vya maji kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameuleta hapa wilayani Chunya, basi ni chanzo kikubwa cha maji. Kwa hiyo niwaombe sana mkatekeleze na kule mkapande miti kwenye vyanzo vya maji, ambao maana yake ni kwamba uhai wa wilaya ya Chunya tunategemea pia kule kwenye chanzo cha maji ambacho tunakwenda kuchimba visima vikubwa kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa maji katika mji wa Chunya. Niwapongeze sana wananchi wa wilaya ya Chunya. Najua wale wanaohusika na tumbaku na wengine wanahusika na masuala ya uchungaji na masuala mbalimbali ya kilimo. Wote kwa pamoja mmekuwa wadau muhimu kwenye kuhakikisha kwamba mnapanda miti kwenye wilaya yetu hii ya Chunya. Mimi niwapongeze sana pamoja na kushirikiana vyema na Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na ndugu yetu Noel kwenye wilaya hii ya Chunya. Hongereni sana. Timu ya misitu ya wilaya hii ya Chunya inakwenda vizuri, mnafanya vizuri, na ndio maana hata miti mwaka jana mmepanda milioni 2,200,700 na mwaka huu mmepanda takriban milioni 2,200,000. Ni imani yetu kwamba miti hii kila mwaka mtaendelea kuipanda, na eneo hili lazima tuwe na eneo ambalo linakuwa na vivuli. Wafanyakazi wakitoka kukaa ndani, na unajua Chunya ni joto, kwa hiyo wakitoka kukaa ndani basi wana uwezo wa kukaa hapa nje kwenye miti mizuri ya kivuli pamoja na kutunza maji. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya, kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kwenye wilaya yenu ya Chunya. Hongereni sana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri amekuwa mdau muhimu sana wa mazingira na amekuwa akisisitiza swala zima la uharibifu wa mazingira lazima tuukomeshe. Tumezungumza kwamba lazima tufanye operation maalum ya kuwaondoa wafugaji kwenye maeneo ambayo wamevamia kwenye misitu ya TFS pamoja na misitu ya halmashauri. Kwa hiyo nimetoa maelekezo yafuatayo kwamba lazima tutenge eneo kwa ajili ya kupeleka mifugo na tutalitathmini kama lina sifa kuweka mifugo. Baada ya hapo maeneo mengine yabaki huru ili yaweze kuendelea na uhifadhi, na yale maeneo ambayo tunaona kwamba yanafaa kwa ajili ya kuweka mifugo, basi tutaweka miundombinu ya mifugo ili iweze kukaa kwenye maeneo haya. Kwa hiyo ukienda tarafa ya Kipembawe unakutana na changamoto kubwa ya watu kuvamia, hasa wafugaji waliotoka katika bonde la Usangu, ambapo tulifanya operesheni kubwa zaidi ya kuondoa mifugo 400 kwenye bonde hili, na wameondoka kule wamekimbilia wilaya ya Chunya. Kwa hiyo sisi sasa tunasema ranchi ya Usangu imebaki huru, ambayo baadhi ya mifugo ipo kule, lakini na huku pia Chunya tutaangalia eneo ambalo linafaa lenye sifa kuweka mifugo ili tuweze kuwaweka. Baada ya hapo maeneo mengine yasiendelee kuvamiwa na wafugaji, kuendelea kutunza uhifadhi kwenye maeneo mbalimbali.